A 15-year-old boy in Pokot land may fail to reach his dreams of becoming a neurosurgeon if help does not come his way to join Lenana School for his secondary education. Dominic Losute Kamama, a boy from a humble background in the interior of East Pokot, garnered 381 marks in last year's KCPE exams, but financial crisis has been his main challenge after he was called for admission at Lenana School. Here is his story.
Shrubs, rocks, manyatas, and the scorching sun is what will welcome you once you visit this small Chesesoi village here in Tiaty constituency. One environment that Dominic Losute braved for 8 years to achieve key to life. He scored 381 marks, though for now that may remain just an achievement.
Mpaka sahizi bado sijaenda shule, bado niko nyumbani kwa sababu ya kukosa pesa ya kwenda shule. Nilikuwa nataka niende leo tarehe 9 Jumanne.
Sasa kufurahia, tukaona sasa pesa ndio nakuwa shida, hatujui pesa pahali iko. Tulikuwa na mbuzi kidogo tukausausa hiyo kwa hiyo vijana ngine, mpaka sasa akabaki hata hawezi fika 10.
He emerged the first pupil out of 25 from Loruk Primary School. His study plan only too clear to himself. This is what he calls his room, which he shares with his father's goats. The goats rest underneath his bed. His pair of shoes perhaps a testimony of his struggle.
Nilihisi vibaya hata nikakuwa na mandoto mbaya ya kujinyonga, nikasema tu acha Mungu aone hii, kwa sababu watu wote wenye tulimaliza nao saizi wameenda shule, nimebaki peke yangu nyumbani tu.
Dominic says Lenana is one of the schools he selected, hoping that a miracle would happen, though ever since he received the admission letter, he has not managed to purchase any of the requirements. His father's efforts to apply for bursary.
Tunachasanga, lakini najua sasa hawa pile hawa ni kama alisema mpaka kijana aende shule ndio sasa ijulikane shule ile iko, ndio akichaswa itumwe huko, sababu hakuna kupatia wewe mkono.
For now, they can only hope for assistance. The little money they had now supports his brother in his fourth form studies. Sarah Bowen, who came across the boy's situation, says the boy is 1 in 100 in the area.
Ukisikia mtu anasema anataka kukua neurosurgeon, how many neurosurgeon do we have in Kenya? Ni wachache. So tukipata watu wenye wanatuongezea hivyo, tunaona tunasaidika.
Nilifurahi sana, nikatamani hata mimi nilitamani hiyo kijana aende huko sababu mimi najua akienda huko hata mimi nitafika huko.
Nikikosa kuripoti shule, naona nikikaa nyumbani na hiyo ndoto yangu ya kuwa daktari naona haitatimia.
Kamchemenza, KTN News, Baringo County.